Kwa hiyo kama unahitaji baraka za Mungu, baraka za Mungu zipo katika neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu amejitengenezea utaratibu ama amejitengenezea formula ambayo baraka zake zote ameziweka katika neno lake. Kwa hiyo kwa mtu yeyote yule ambaye anahitaji baraka za Mungu inamlazimu alifuate neno la Mungu. Sasa ukisoma katika Biblia kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza, sema kama utasikiliza kwa bidii na kuyafanya na kuyatunza maagizo yangu na kuyafanya, basi baraka hizi zote zitakujilia. Kwa hiyo kuja kiangalia, jambo la kwanza kusikiliza, jambo la pili kutunza, jambo la tatu kufanya. Kwa hiyo hiyo ndio siri ya baraka za Mungu kuja katika maisha yako. Kwa hiyo hiyo formula haijageuka wala haijamalizika. Si kwa sababu Agano Jipya limekuja baraka za Mungu zinajitokelea tu, no, lakini bado baraka za Mungu zinakuja kwa protocol ile ile ama kwa process ile ile ama kwa mchakato ule ule. Ndio maana anasema hivi, mtu yoyote yule asikilizaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili ambaye amejenga nyumba yake kwenye mwamba, ambapo mvua zikanyesha, upepo ukavuma, mafuriko yakaja, lakini akaipiga ile nyumba, lakini ile nyumba haikuanguka kwa sababu nyumba yake imejengwa katika mwamba. Kwa hiyo formula ya baraka za Mungu iko pale pale. Formula baraka za Mungu ilipo katika neno la Mungu. Ukimwangalia mtumishi mmoja anaitwa Petro, Yesu akamwambia Petro, twende mpaka kilindini. Petro akaenda mpaka kilindini, akamwambia vua samaki zako. Kwa hiyo Yesu akamfundisha, akamwelekeza mahali ziliko baraka. Kwa hiyo kaifika pale akavua, akapata samaki wengi. Kwa hiyo formula ya baraka za Mungu haijageuka wala haijabadilika, ipo katika neno lake. Niseme hivi kuwa asante sana na Mungu akubariki. Kwa majina naitwa Mwalimu Philemon Mbemba. Thank you.